Hapa nimesoma vizuri hizi, wanasema Tanzania kuna korongo 4,000, Kenya wanao 12 tu, kwa hiyo tunawaongezea 20. We hope wako very fertile, watakuja kuzaa wengine wengi. Lakini pia kuna mradi wa bomba la gesi kutoka Tanzania kwenda Kenya, na wenyewe tumewachia mawaziri wa nishati walishughulikie, kwa sababu wenzetu wa Mombasa wanapata stima yao kwa kutumia mafuta. Ulimwengu unatupigia kelele kuachana na energy inayotokana na fossil oil. Wenzetu Kenya, Mungu hakuwabariki kuwa na gesi, sisi tunayo. Kwa tutalaza bomba kutoka Tanzania kwenda Mombasa kusafirisha gesi ili ikazalishe stima, lakini pia na gesi za kupikia majumbani. Kwa hiyo huo mradi tumewachia mawaziri wamalize, alafu ngazi za juu tutakuja kumalizia ili huo mradi uweze kuanza. Tumezungumzia pia ukamilishaji wa mikataba ya ushirikiano kati ya Tanzania na Kenya. Tumesaini hapo mikataba ile, na kama nilivyosema imetokana na mazungumzo ya ile tume yetu ya pamoja. Kwa hiyo niwaombe mawaziri wetu, maofisa wetu Tanzania na Kenya, this is a way to go. Whether tuko mimi na Uhuru au wapo wengine, hivi ndivyo tunavyotakiwa kwenda ili nchi zetu hizi zinawiri na mataifa yetu yawe na sauti, yawe na nguvu ya kiuchumi. Tumekubaliana na Uhuru kwamba tutafute siku tukaweke mawe ya msingi kwenye ujenzi wa barabara zetu. Barabara inayotoka Bagamoyo kwenda mpaka Malindi. Hiyo ni barabara moja, ni korido moja ya East Africa. Kwa hiyo sasa hivi wao wameanza, sisi tumeanza, lakini ziko kimya. Sasa ili ulimwengu ujue kwamba tuna miradi ya aina hiyo, tumekubaliana kutafuta siku twende tukaweke mawe ya msingi. Tutatafuta point moja, twende tukaweke jiwe la msingi ili ulimwengu ujue kwamba kuna hiyo corridor sasa inatengenezwa ndani ya ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na alikuwa ananiambia nchi zetu hii ina corridor tatu. Kuna corridor mbili juu, lakini pwani hakukuwa imeunganishwa. Kwa hiyo sasa tunaunganisha eneo la pwani, na hiyo ni maendeleo makubwa sana.